Leo nataka nikwambie kwamba kwenye maisha ya mapenzi kuna two types of love. Inawezekana ni kitu ambacho umekuwa hukifahamu, hukijui, inawezekana hakijawahi kutokea kwenye maisha yako kuwa na ufahamu wa hiki kitu. Ndio maana umekuwa ni mtu ambaye unateseka mpaka leo kwenye mahusiano. Lakini nataka nikwambie kwamba mahusiano sio sehemu ya kuteseka, bali ni sehemu ya kula raha na kufurahia hapa duniani. Ndio maana Mungu ni upendo. Kama Mungu ni upendo, if God is love, why should you fight in relationship? Kwa nini uchukiwe kwenye mahusiano? Kwa nini usipendwe kwenye mahusiano? Kwa nini uzidi kuteseka kwenye mahusiano na wakati God is love? Mungu kama ni upendo, kwa nini wewe unazidi kutopendwa? Kama Mungu ni upendo, kwa nini wewe usizidi kupata thamani unayostahili? Kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, kwa nini uzidi kuonewa, kuteseka na kunyanyaswa na wakati God is love? Kumbe kuna mahesabu, kuna vitu, kuna kanuni umekuwa ukizimisi kuzijua ndani ya mahusiano. Sasa leo nimekuja na aina mbili za mapenzi ambazo ukizijua hautoteseka na utajua uingie upande gani ambao utakupa furaha na amani hapa duniani. Aina ya kwanza kabisa ya mapenzi tunasema ni soft love. Soft love ni love aina gani? Au ni upendo ambao ni wa kinyenyekevu, kwamba ili uweze kupendwa, ili uweze kupendana na mtu, basi upande wako lazima uwe tayari kukubaliana na kila kitu kinachotoka upande wa pili. Nikiwa na maana gani? Kwamba lazima uwe mnyenyekevu, lazima uwe humble, lazima uwe soft, lazima uwe ni mtu ambaye kwamba una uwezo wa kuamrishwa, kuendeshwa, kufanyishwa na kufanyiwa kitu chochote, na uwe tayari kukipokea, kukivumilia. Ndio maana ndoa nyingi huwa nashangaa kwamba lazima uwe tayari kumvumilia mwenzi wako, lazima uwe tayari kila kitu, ndoa ni tatizo, ndoa ni mateso, ndoa. Sasa maisha ya ndoa sio mateso, maisha ya ndoa sio manyanyaso, maisha ya ndoa sio kukanyagwa na kuendeshwa kama gari bovu. Sasa soft love inakuandaa moyo wako kuwa ni mtu ambaye ni victim. Tunasema ni victim mentality. Unaanza kujengewa kwamba naingia kwenye ndoa lakini naenda kukumbana na mateso. Kwa hiyo unajiandaa kwa ajili ya mateso. Naingia kwenye ndoa au mahusiano fulani, naenda kuumia. Kwa hiyo unajiandaa, unaandaa akili zako, fahamu yako na moyo wako kwa ajili ya maumivu. Ni mapenzi au ni love ambayo inakufanya wewe uwe ni mhanga, uwe ni victim, uwe ni mwathirika kwenye mahusiano. Sasa soft love ni soft ambayo au ni love au ni mapenzi ambayo usipende kuyaweka kwenye maisha yako, kwa sababu soft love inakufanya uwe weak, usiwe na nguvu, usiwe na say, usiwe na decision making, usiweze kuchukua hatua wala kufanya maamuzi yoyote ya busara kwenye mahusiano yako, bali wewe utakuwa ni dependent, utakuwa ni tegemezi, utakuwa ni mwenye kuendeshwa, kukanyagwa na kufanyishwa kitu chochote unachokihitaji. Lakini aina ya pili ya mapenzi au upendo tunasema ni hard love. Hard love ni hard love au ni love ambayo nimekuja nayo, nilianzisha na ninataka nikushirikishe kama njia pekee ya kupata na kutaka chochote unachokihitaji kwenye mahusiano na ukipata kirahisi. Hard love tunasema you are not a victim, wewe sio mwathirika, you are not soft, wewe sio mhanga, wewe sio mtu ambaye utateswa, utanyanyaswa, utaendeshwa na kufanyishwa vitu vyovyote ambavyo vinadhuru na kuharibu maisha yako. Nataka nikufundishe hii mbinu au love au mapenzi ya sampuli hii. Ni mapenzi ambayo nataka uyaelewe vizuri, nataka uyafahamu vizuri, nataka uyatende vizuri kwenye maisha yako. Kama unataka furaha kwenye mahusiano, kama hautaki kuendeshwa na mpenzi wako, kama unataka uzidishe mvuto kwenye mahusiano, kama unataka upate kitu chochote unachokihitaji kwenye maisha ya mapenzi. Hard love ni nini? Inakusaidia nini? Itakufanyia nini kwenye mahusiano? Hard love ni mapenzi ambayo yanahitaji usikubali kunyanyaswa, usikubali kuteswa, usikubali kuendeshwa kama gari bovu, usikubali kukanyagiwa. Nikiwa na maana gani? Mtu yeyote anayeamua kuja kukutesa kwenye mahusiano, usiwe tayari kuvumilia naye na usiwe tayari kukubali.
Muda mwingine kwa nini unakubali? Kwa sababu umekuwa ni mtu tegemezi. Kwa nini umekubali? Kwa sababu ni mtu ambaye umempenda mtu kupitiliza. Kwa nini unakubali kuteseka? Kwa sababu ni mtu ambaye you are weak, kwa sababu unahisi nikijibu, nikizungumza, nikitoa maono yangu atanionaje? Huenda ataniacha. Ni mapenzi ambayo unahisi kwamba wewe bila yeye huyo mtu huwezi ukaishi. Sasa maisha ya hivyo, bora anza kubadilisha mentality hiyo. Hajalishi ni mtu ambaye huna chochote, hajalishi ni mtu ambaye unajiona mnyonge, hajalishi ni mtu ambaye muda mwingine umemkosa mchumba kwa kipindi kirefu, muda mwingine ni mtu ambaye umekosa furaha kwenye mahusiano. Nataka nikwambie, ukizidi kuwa ni weak, ukizidi kuwa ni mnyonge, bado utaendelea kuteseka. Kwa hiyo hard love imekuja kama option ya kuondoa mapenzi na mateso kwenye mahusiano, bali kutengeneza uwe ni mtu ambaye utakuwa ni bora wa thamani, asiyekubali kuendeshwa, kunyanyaswa, kuteswa na kuonekana mnyonge. Ni sawa unamhitaji ex wako kwenye maisha na unataka arudi. Usimbembeleze, usinyenyekee, usifanye kitu chochote ambacho kinashusha thamani yako. Ni sawa mpenzi fulani umempenda, unamtamani, unataka awe kwako. Usiwe ni soft kwake, usiwe ni mtu ambaye kwamba unatimiza kila haja anayohitaji. Usiwe ni mtu ambaye unaendeshwa jinsi yeye anavyohitaji. Usiwe ni mtu ambaye unatengenezwa na kumilikiwa na kuwa ni mtu ambaye ni dependent. Hapana, unampenda sawa, ninakupenda, lakini lazima uheshimu mipaka. Nakupenda sawa, lazima uheshimu utu wangu. Nimekupenda sawa, lazima uniachie uhuru. Nimekupenda sawa, lazima iwepo mipaka, sio kila kitu. Nakupenda sawa, lakini sio kila siri yangu lazima uijue. Nakupenda sawa, lakini sio kila simu yangu ipokee wewe, message yangu uijibu wewe. Nakupenda sawa, lakini sio lazima uvuke mipaka, unichagulie marafiki wa kuwa nayo. Nataka nikwambie kwamba maisha yoyote ya mahusiano lazima uwe na maamuzi na nguvu ya kusimamia kile kitu ambacho kinaleta maisha yako kuwa mazuri na yenye furaha. Ndio maana leo nataka anza kuapply kitu kinachoitwa hard love. Usiwe ni victim. Hata kama muda mwingine unajiona mnyonge, hata kama wewe ni mwanamke unahisi kwamba jamaa amenipenda hivi, nikifanya hivi sasa atanichukia, lakini nataka nikwambie, kadri unavyozidi kunyenyekea, kuwa humble, kuwa soft kwake, ndio hivyo hivyo utatengeneza mazingira ya kunyanyaswa, kutengwa na kukataliwa. Lakini ukianza ugumu, ukianza kuweka mipaka, ukianza kumjengea uhuru, kutokuwa na wivu, kuwa ni mtu ambaye una heshima yako, yupo tayari, unao uwezo wa kumpangia ratiba. Leo niko busy, sitopatikana. Lazima usiende kila yeye anachokihitaji wewe ndio ukitimize. Ukitengeneza maisha ya vile, atakuheshimu tu. Atasema huyu ana siri gani ambayo inampa ujasiri. Hata kama muda mwingine hauna kitu, lakini kauli yako, maono yako, maamuzi yako kwenye maisha yatakutengeneza uwe mtu fulani, daraja fulani, jinsi fulani, ambacho hata muda mwingine kihalisia unahisi hauna. Leo ukiamua kujifunza hard love, basi nakupa uhakika maisha yako ya mahusiano yatakuwa ya furaha maisha yako yote. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.